Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaendelea na ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu Curtis Earthquake Kelley. Haleluya, ni mtumishi wa Mungu, yuko nchi ya Marekani. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu unaweza ukamkuta Facebook. Website yake inaitwa earthquakekellyministries.com. Simu yake ni 661-944-1429. Weka kwanza +1 661-944-1429. Unaweza ukamkuta pia Facebook. Haleluya. Na hii ni mahojiano na YouTube channel inaitwa Deep Believer. Please subscribe and like channel yake. Ana shuhuda nyingi sana za kuwasaidia watu wa Mungu, na ipo shuhuda nyingine hapo kwenye channel yake nitaitafsiri pia. Nia ni nini? Tuweze kujua mbinu za yule mwovu shetani, tukaweze kutembea sawasawa kwa ushindi katika safari ya kwenda mbinguni, tukaje kustahili kuingia mbinguni. Ndiyo nia kuu ya kushare hizi shuhuda. Hatuna nia nyingine yoyote. Kwa hiyo karibu, share na watu wengine ili watu wa Mungu wafunguliwe. Yesu yu karibu kurudi. Tuendelee, hii ni sehemu ya tatu. Asante sana.
Glad you mentioned that because you mentioned to me that, and I'm pretty sure this falls in line.
Anasema umesema kwamba haleluya, ulipokuwa mdogo ulikuwa unaogopa sana ukiwa chumbani kwako.
You said that when you were younger, you used to be scared because there was someone in your or something in your closet, and then one day one of them took you into the closet, and then you learned some things about contracts with the devil.
Kuna mtu ulikuwa unaona kabati la chumbani kwako. Kuna wakati ulichukuliwa kupitia hilo kabati. Hebu tueleze vizuri kuhusu hilo swala.
Yeah, that's big face. I got pictures of it. I don't scare but
Nina picha lakini sitaki kumtisha mtu yoyote. Nina picha zake kwenye vitabu vyangu zipo.
that's that thing. When I went in, one day I was it was in the daytime.
Siku moja ilikuwa ni mchana tu.
Ah, goodness sakes, I was in junior high.
Umri nilikuwa kama middle school hivi.
Junior high so long ago. Do they still have things called junior high?
Well, they call it middle school.
Hallelujah, middle school au junior high.
You're probably like 12, 13, 14.
Sema ulikuwa na miaka 12 hivi, 13, 14.
12, 13. Yeah. And so I was upstairs and I heard a voice said, "Come here, come here."
Nilikuwa juu chumbani, nikasikia sauti ikisema, hebu njoo hapa, njoo hapa. Nikasema nani huyu?
Here by myself, I said, I don't even bother.
Nilikuwa peke yangu.
I'm just out from school.
Nikasema, labda nimechoka.
I had stuff. Come here, come here.
Njoo, njoo.
So I'm like, who's that calling me?
Nani ananiita?
So I go and say, open the door.
Nikaenda.
So I'm like, is that one of my family members playing games with me right now?
Nikasikia fungua kabati. Nikasema kuna ndugu yangu mmoja hivi, kaka yangu labda anafanya mchezo, kajificha kabatini.
Something going on. So they said, come in.
Akasema ingia.
And it was one of those kind of voices that was nice, pleasant.
Ni sauti zile. Ni sauti nzuri ya kirafiki, sio ya ukali wala nini.
It wasn't harsh or anything like that. So it's like, all right, why not?
Akasema ngoja niingie.
So I went in there and said, close the door.
Nilivyoingia akasema funga mlango.
And so when I closed the door, like, what am I doing?
Nilivyofunga mlango wa kabati, nikasema nini nafanya?
You don't close the door in no closet. It's dark in So I did it anyway.
Usijifunge kabati, huku kuna giza.
And I was one of them kind of children that was a kid.
Nikaingia hata hivyo. Utoto. Taka uchunguzi.
You know, the difference between a child and a kid. I was a kid.
Nilikuwa mtoto.
And that's a whole other
Na hiyo ni somo la kutosha.
teaching in itself. Being a kid, I was pretty much like that.
Kuwa mtoto yani ni somo tofauti kabisa peke yake.
Butt up against everything. Butt up against it. So I was teaching one time, there's a difference between a child and a kid.
Kuna tofauti kati ya mtoto na a kid.
I was the kid. But anyway, so I went in there.
A child and a kid.
And next thing I know, all the clothes disappeared.
Kitu nilichosikia. Nguo zote zilipotea kabatini.
The floor disappeared. The closet floor disappeared.
Sakafu ya kabati ikapotea.
Standing in the middle of this place with thousands of like stars, but it looked like the stars that you see that when you nighttime outside.
Nilikuwa nimesimama katikati ya hii sehemu. Nyota nyingi, maelfu na maelfu, kama usiku.
No, these was like some kind of different kind of stars.
Nikasema hii ni sehemu gani?
So I'm there, and all of a sudden, off in the distance was a face.
Ile nyota zilikuwa tofauti. Ghafla kwa mbali niliona uso kwa mbali.
I saw it from the distance, and I said, "Oh my, where am I?
Nikasema nani huyu?
I need to get out of here."
Niko wapi hapa?
And then that face got bigger and bigger and bigger and bigger and bigger.
Ule uso ukazidi kunikaribia, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa.
No body, no neck. And now this is this big old thing, ears, and it was like,
Nikaona kitu kikubwa, masikio yamechomoza kama pembe.
join us. I'll give you everything you want.
Akasema njoo jiunge, nitakupa kila kitu.
Join us.
Njoo mjiunge nasi.
Give your soul to us right now.
Tupe nafsi yako sasa hivi.
You'll have Everything you not necessarily, I'm just in school, a little kid.
Tutakupa kila kitu unachotaka. Nilikuwa shule, nilikuwa mtoto tu.
I'm already making money.
Bado natengeneza hela kwa uchawi wangu kidogo kidogo.
And I was smoking weed at 6 years old and doing cocaine at 10. I'm already throwing I'm only making $200 a day doing
Toka miaka 6 nilikuwa nakunywa pombe, miaka 10 nilikuwa ninavuta unga, madawa ya kulevya. Nilikuwa sina shida ya kitu kingine chote, nilikuwa naamini nimeridhika.
sorcery. Sometimes 300. I don't need your money.
Wakati mwingine 200, 300, sikuhitaji chote mimi kwa mtu yoyote.
He said, you'll never have to worry about money again. Just give us your soul.
Anasema hutakuwa na shida ya kutupa, huna shida ya kuhangaika na pesa tena, tupe nafsi yako.
I got so scared. I said, no, it was like this. He said, you want to get in there with your father's league, don't you?
Mama yangu sema huyu shetani alikuwa ananiambia, si unataka kujiunga na baba yako?
I said, yeah. He said, well, you do like I tell you, and you'll have more than your father had.
Fanya ninachokwambia, utakuwa na zaidi hata baba yako alivyo navyo.
No, I think I'm quite okay where I am right now.
Nikasema, mimi nadhani niko sawa hapa nilipo.
So spells and Ouija boards. And I don't want to be around it like that.
Sikutaka kuwa katika mambo saizi.
He said, come on, join us now. So I'm trying to find the doorknob.
Akawa anasema, hebu tafadhali, hebu jiunge.
I'm trying my best to find that doorknob.
Akawa anazidi kunishawishi. Mimi natafuta mlango wa kufungulia ile kabati nirudi chumbani.
I'm standing on this doorknob almost finished with the movie coming out hopefully by next spring.
Nikaanza kupapasa nyuma yangu hivi, napapasa.
So,
All right.
Kapapasa.
yeah, it should be coming out at least by spring. And so I'm trying to find that doorknob, but I ain't finding nothing.
Kuna sinema itatoka wakati wa spring.
I don't feel nothing. So I move over a little bit, trying to get to that doorknob.
Nagusa, najaribu kutafuta. Nasogea, nasogea, natafuta ule mlango.
And I finally grabbed a hold to something hard.
Nikapata.
I said, that doorknob.
Nikaona kitu kigumu, nikasema hichi ndio cha kufungulia kabati.
And I grabbed it and I twisted it.
Nikaigeuza, nikafunguka mlango wa kabati.
Door opened, and I ran out of there and back down the stairs.
Nikatoka huko haraka sana, nikateremka chini, kidogo nianguke.
And almost falling over shoes and everything. I didn't care. Break my ankle.
Nilikimbia kweli.
I will crawl, scratch, whatever I had to do to get out of there.
Nilikimbia kweli kutoka pale.
And that thing, I told that thing, no.
Hicho kitu nikikataa, nikataa kabisa.
I'm about as demonic as I want to get. I don't want to know.
Nikasema sasa hivi niko nina pepo za kunitosha, nimeshaingizwa kwenye ulimwengu wa giza, sitaki kuingia.
I don't want to know what you I don't, and I'm telling you, I was really bad. And there is other levels.
Nilikuwa mbaya kweli.
See, that thing is that when people get involved with that, not only when you get deeper into other levels.
Kuna levels na level. Watu wanajihusisha na mambo ya kichawi. Unavyozidi kuingia ndani na ndani zaidi,
Proverbs 5:5, when a lady is calling another lady a bee, don't understand that that spirit is snatched out of her, and the Bible says she's taken down into the pits of hell, and her feet go down to death.
unamuita mwanamke majina mabaya. Kumbuka ile neno linasema mwanamke miguu yake itakupeleka kuzimu.
Her steps take hold on hell. It's right there in the Bible.
Iko kwenye Biblia.
It's right there. And so you all that are calling people different names, these are not words.
Sasa unavyotaka kuendelea kuita watu majina tofauti, soma Mithali 5:5.
These are names you are calling. God tell me, took it today.
Una maana unashiriki katika kupeleka watu kuzimu.
God sorry. I had no idea. The Bible said my people suffer for lack of knowledge.
Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Lack of knowledge, because if I had a joint,
Ningejiunga wakati ule.
that thing would have gave me all I wanted.
Ningejiunga. Ningepata kila ninachotaka.
But I had to sign my blood over.
Lakini ingebidi ni saini kwa kutumia damu yangu mwenyewe kutoa nafsi yangu.
It would have killed me before I got or had grown.
And you mentioned that there's actually time frames from the time that you make the contract agreement with the devil,
Nisingekuwa hapa ukuta. Unasema kuna wakati huwa wanakuwa kuanzia unaposaini huo mkataba na shetani mpaka unapoishia huo mkataba.
how it ends.
That's what it did to me. It gives you 20 years or 10 years or 20 years.
Akasema ndio nilipopewa mimi wakati baadaye nilipojiunga.
And that's exactly what it does. It knows exactly what it's doing because it's in a race.
Ndio kinachofanya. Anajua anachokifanya.
It wants to take you before Jesus takes you.
Anataka kuchukue kabla Yesu hajakufikia ukaokoke.
That's the unfortunate part about it, is I was talking to a man in Hollywood, and I was ministering to him.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja Hollywood. Nilikuwa namhudumia.
He said, I don't want no organized religion.
Akasema no, sitaki dini.
I said, well, neither do I.
Akasema hata mimi sitaki dini.
You don't want that.
No.
Akasema sitaki dini yoyote.
He walked away, and I was like,
Nimwambia hii sio dini. Akaondoka.
Lord have mercy.
Nilimsikitikia sana.
God, he is turned and said, God said, don't you feel bad.
Mungu mrehemu. Nilimwombea tu Mungu amrehemu. Alikataa kuokoka.
You did what I told you to do.
Alikataa.
You ministered out here in the street. He said, he go see his soul.
Na Roho wa Mungu aliniambia endelea kuwahudumia.
It's going to be brought back to him. And that's the thing about it.
Na yule mtu atakumbushwa nilijaribu kumhudumia.
He says, there's a lot of things people do that have to end up
Tulikuwa mtaani tu barabarani. Na alikataa kuja kwa Yesu.
I don't want to denominate. We have to give an account, and we just can't say what we want to say because that thing, that's why I tell people, I said, you're a talent.
Inabidi tutajibu mbele za Mungu. Ndio nawaambia watu.
You got talent. And you're a really good singer.
Inabidi waambie watu, shuhudia watu Kristo, shuhudia wokovu.
You're real good this, that, entertainer. Know for a fact that eventually they're going to make an offer at you.
Wewe kama uko kwenye sehemu yoyote ile ya kuimba, ku act movie, sehemu yoyote ya umaarufu,
I mean, happens in Hollywood, right? Usually when you get to a certain point, they're approached, right?
That's right.
itafika wakati watakupa ofa.
And I know a guy went from $24 in his bank account, he signed over, he got 24 million overnight.
Najua mtu alikuwa na dola 24 wakati anasaini mkataba, dola 24 tu, Alivyosaini mkataba walimrushia milioni 24 dola.
And I'm not trying to make that sound all right. One And the reason why they gave you that ain't nothing but money with them. They got quadrillions of dollars. They don't mind taking anything if your soul's up.
Yeah. Hawana shida. Watakupa hela zote unazotaka.
Look at all the people that you know really well.
Wanataka nafsi yako. Elewa thamani ya nafsi za wanadamu.
Time's over.
Haleluya.
None of them gone. Don't live long.
Hakuishi muda mrefu. Hakuishi muda.
Now that thing in the closet, what did you say his name was?
Hicho kitu cha kwenye kabati.
Is that the one you said had different names?
Ulisema jina ni nini? Kulikuwa kuna majina tofauti.
One was
Mammon and Piladot.
Philadot.
Anasema majina ndio hayo, Mammon na Piladok.
Now, was that Boogeyman too? Because you said the Boogeyman is real.
No.
Yes, nitasema mara moja tu, sina haja ya kurudia majina yao hayo.
Okay. So that one, you mentioned that you saw the Boogeyman in your room while you were a kid as well.
Sio kwamba nawaogopa, hapana. Sina haja ya kutumia platform hii kutamka sana maneno yao.
I saw him 11 years straight. He always
Tunaongea na watu wa Mungu.
showed up.
Miaka 11 wakati nafundishwa uchawi alikuwa anatokea mara kwa mara.
He had Oh, he definitely real. He definitely real. And the thing about the boogeyman, he likes to look like people who died.
Kuna pepo linaitwa hilo boogeyman.
You know, take on their face and the appearance.
Wazazi wengi huku.
And somebody he died, people think that's, hey man,
Ngoja nielezee vizuri kwa wale wanaoishi nchi za Marekani au Uingereza kama sikosei. Kuna msemo na utani, watoto wanapenda kuambiwa wakitishiwa, oh, the boogeyman is going to get you. Kuna hilo pepo linaitwa hilo jina boogeyman. Watoto wanatishiwaga, litakuja kukamata, litakuja kukuchukua. Ni kitu ambacho kinatokeaga kwenye vyumba vya watoto kuwatisha usiku. Sasa nadhani jina ni tofauti kutokana na nchi uliopo, lakini ni shetani anajaribu kuanza kutafuta watoto wakiwa wadogo. Kuna watoto na hata watu wazima wengine wanaita hilo jina kwamba wanajua kuna hilo pepo linaosumbua watu wakiwa hasa vyumbani mwao. Napenda kutokeaga makabatini, uvunguni na vitu kama hivyo.
I saw my uncle last night. Man, yeah, my uncle, man, ain't that something?
Mwingine anasema nilimuona mjomba wangu alikufa 1973.
He died back in 1973, but man, he be walking around my house. And we set the dinner for him and a plate and some.
Alikuwa anatembea akasema hivi, tukampa chakula.
Get out of here, ain't nothing uncle.
Anasema acha kuendekeza kuona wafu.
That's what's called the wasters. Boogeyman, waster. He could take on the facial appearance of anybody in your family because what he's trying to do, he's trying to find a place within you.
Anasema hilo lipepo linachukua uso wa mtu wa familia yako unayemjua, anatafuta njia, mlango ndani ya maisha yako.
Your auntie or your uncle, no offense to you, either went to heaven and ain't talking to you, or they went to hell somewhere they up, ain't talking to you.
Ndio maana anatumia huyo uncle, ukuta ameenda kuzimu labda.
Because when the
Haongei na wewe, amesha kufa.
rich man died and he saw this in the bosom of Abraham, he said, can you send a message?
Kumbuka yule tajiri kwenye Biblia alimuona Lazaro amekaa na Musa, akaambiwa hakuna kuvuka hapo.
I can't go there and say nothing. But can you send a message to my five brothers not to come here? He said, no.
Akasema mnenda kawaambie watu wangu, kaambie ndugu zangu, huku kuna mateso.
They got Moses, they got all the books, they got everything.
Akasema kuna Musa, kuna manabii, kuna watumishi wa Mungu.
Nobody doing those special favors for you. You didn't even care about last week.
Hakuna mtu.
Now you want special favors. He in that bed on your table, you won't even drop him a bit.
Yaani yule mtu aliambiwa, wewe ulikuwa hujali maskini, hutii neno la Mungu, unatutuma tukakufanyie favor tukawaambie ndugu zako.
Now you down there suffering in hell. Ain't nobody gonna come and tell your brothers.
Aliambiwa hapana, umechelewa.
No. In other words, you cannot say nothing to them people.
Ukiingia kuzimu hakuna kutoka.
So if you see something walking around your house looking like the rich man from hell, ain't rich man, waste.
Ukiona kitu kinatembea kwenye nyumba yako, unahitaji uokoke sawasawa, ujue kuomba sawasawa.
The reason why he's called the waster spirit, the boogeyman is called the waster spirit, because a little bit at a time, I wish I had right here to show you.
Anaitwa Wester Spirit, ni mharibifu. Ni mharibifu. Kidogo kidogo.
Okay, do.
Kidogo dogo.
Say this napkin is you, this napkin is you.
Tuseme hii tishu hapa, anaonyesha tishu.
Every time you see it, you pull a piece of your napkin.
Ukiona anakata kipande cha tishu. Ni tishu ya square ile ya mezani wakati wa chakula.
See him the next night, he pulling on a little bit, wasting you away.
Kila unapomwona anakuwaste, uharibifu, anatoa, anachana kipande kipande, kidogo kidogo.
Pulling at your heart, pulling at this, pulling at you. After a while, you ain't nothing left to you.
Baada ya muda hamna kimebaki.
That's all that's left to you.
Ni huko njia ya kuzimu kamili kabisa.
You know you That's all left to you, because that's the job of the waster, the boogeyman.
Ndio kazi yake, mharibifu. Huyu anaitwa boogeyman.
And a lot of children,
Watoto wengi
scared. They wet the bed. They go to the bathroom in the bed, and the mama take them to the doctor.
wanaogopa kulala.
They said, my baby got a kidney problem.
Mama anapeleka kwa daktari, mtoto ana ugonjwa huu, kapata ugonjwa huu rafu.
The doctor, he said, your child don't have no problem. Should be going to bed.
Wanasema mtoto wako hana ugonjwa wote. Ni hayo mapepo yanawatokea usiku.
So we're in Modesto, California, up there at a friend of mine church.
Fundisheni watoto kuomba, fundisheni watoto neno la Mungu. Acheni kusema ni wadogo, mtadaiwa roho zao.
Preaching to him up there and revival, and God says, stop, yes, talking to the adults. Minister to the children that can't sleep at night in the room.
Anasema hudumia watoto wasiolala usiku vizuri, wafundishe neno, waombee, kemea mapepo juu yao.
I said, go out the devil, you say. I said, tonight we're going to deal with the children. And them children were so happy because they had heard that I deal with children.
Wale watoto,
I said, I want all the children to come down here.
alisikia kwamba kuna watoto wachungaji. Kuna mchungaji mmoja alisema nataka watoto waje wale.
About 6,000 people. You know, it's always more children than it is adults a lot of times, families.
Katika watu 6,000. Haleluya.
So they came down. I said, how many of you all having a hard time sleeping?
Wakaja.
Akasema nani kati yenu mnapata shida kulala usiku?
All of them know the answer.
Karibu watoto wote waliinua mikono.
I said, I want you to take and draw what you see.
Akasema oneni hapa watoto wanachoteseka kwenye nyumba zenu.
You get this thing out your bedroom. I'm telling you, my dear sister, every last one of them beautiful little children, white, black, Hispanic, Asians, they all drew the same creature.
Nakwambia dada yangu, kila mmoja, wote walikuwa weupe, weusi, Wahispania, Wachina, wakachora. Akamwambia hebu choreni tuone mnachokiona. Walichora kinafanana, lipepo
Now,
Yeah, waster, boogeyman.
linafanana.
waster. Now, why is it called a waster?
Huyo Westa mharibifu.
Because they waste you away?
Kwa nini anaitwa mharibifu?
Every other time I could deal with this pastor, waste you away, little bit at a time.
Anasema kumbuka mfano niliokuonesha kwenye hii tishu.
Suppose every night for 365 days, 365 nights, you can't sleep, you tormented.
Siku 365 kwa mwaka huwezi kulala, unateseka, unaona mavitu, macho mekundu nini,
You see some red-eyed, ugly creature peeking out the closet, looking out from under the bed, shaking your bed, and you got to pee real bad because some children got to go to the bathroom.
Anatikisa kitanda, Unataka kwenda chooni, haja ndogo unashindwa, unakojoa kitandani.
And you wet the bed, your mother, some mothers do, I'm not saying you, what you do, but some mothers beat the daylights out the children because they wet the bed.
Wengine wanapiga watoto tu bure, Kwa sababu hamjui,
So
Because they're afraid to get up and go to the bathroom because
hamuulizi maswali vizuri watoto wenu.
if you 3 feet, you 2 feet tall, maybe 2.5, and you
of what they see.
Wewe mtoto mdogo ana futi 2, unaona lijitu likubwa limesimama mlangoni, ni wapi utatoka kitandani uende chooni?
got this big old monster looking thing standing in your doorway, get up to pee,
Huwezi kutoka.
and the fear of it is going to loosen up your bowels.
Na hofu inakusababisha utajisaidia kwa njia zote.
So I tell parents, well, let me get back to Modesto.
Naambia wazazi,
I said, we're going to pray.
tutaomba.
We're going to pray. The parents came down too. We are going to pray.
Wazazi huwa nawaambia tutaomba,
We have pulled the covers off of this thing.
tutafungua ili lipepo, tutaliweka wazi, tulikemee, tulitoe kabisa kwenye vyumba vya watoto wenu, kwenye nyumba zenu, katika jina.
We pulled the covers off. You can't hide in your room anymore. We prayed. We rebuked that thing out of their house, out of their room, under their bed.
Tunaomba, tunakemea, watoto wanakuwa sawa.
We rebuked them out of the walls.
Tulimtoa kwenye kuta wanazotokezea kwenye kuta, tulikemea kutoka kwenye nyumba hiyo na kuta hizo.
I want you to read Habakkuk 2:11. They rebuked them out of the walls. Next night, I mean the very next night, my dear sister, very next service night, them children came back.
Usiku uliofuata, dada yangu, ibada inayofuata kesho yake, wazazi walikuja, walikuwa wanasema, mtumishi wa Mungu,
Them parents was screaming. They said, earthquake. I remember that one man said, he said, my child slept all night in his room for the first time in years with the light on all night.
mwanangu amelala usiku mzima chumbani kwake, taa kazima usiku mzima na taa wamezima.
Oh, my feet, It happened first for the rest of me sometimes. My feet just looking like my feet just wasn't dance all around that building.
Kwa mara ya kwanza kwa baada ya muda mrefu. Shuhuda zilikuwa ni nyingi, ni nyingi.
Why?
Kwa nini?
Because there's secrets.
Kwa sababu siri
There's secrets that people should know, and they're not.
zipo, siri watu wanapaswa kuzifahamu.
They're hungry, but they're not being fed the information to fight.
Wana kiu lakini hawapewi taarifa za kuwasaidia kupambana na hila za yule mwovu, hasa wazazi, hasa wanawamama, hasa wababa ambao wanatunza watoto.
Do you hear me, sister? They're not being fed the information. You know, like I said earlier, I heard and
Now, let's fast forward a little bit to when you're a teenager, pass away, and end up in hell.
Hebu twende ulipokuwa kijana.
What happened to you?
Ulitembea,
a spirit guide.
ulipelekwa kwenda kuzimu.
A spirit guide. That's when imaginary, you got to watch these imaginary friends and these spirit guides.
Anasema chunga sana.
Demons from hell. Demons from hell. So I had a spirit guide.
Haleluya. Haleluya. Naomba nielezee anachozungumza. Anasema kuna watu napaswa wachunge sana, watu ambao wamekuzwa, wamejiungamanisha na ulimwengu wa giza. Unaona vile watu wa Mungu tuna malaika, wao wanaambiwa wamepewa spirit guide, yani roho wa kuwaongoza. Kwa tafsiri ni roho wa kuwaongoza, sijui na kuwalinda na vitu vingine. Anasema watu wajihadhari sana wakiwa walishajiungamanisha na hayo na wakaambiwa na mganga wa kienyeji au mpiga ramli au nani au wazazi whoever, kwamba wewe kuna huyu mzimu atakusaidia kukulinda au huyu roho wa kukulinda, chunga sana, kwa sababu anasema yeye huyo aliyekuwa naye wakati ule ni alikuwa ametoka kuzimu. Tuendelee na shuhuda.
Okay, my brothers was big dealers, really, really big dealers.
Kaka zangu walikuwa ni wakubwa, wana deal na madawa ya kulevya.
And sometimes they have times some of the guys were shooting heroin. And being 10 years old, I wanted to experience the heroin too.
Wanatumia heroin. Miaka 10 nikataka kuexperience heroin.
And it was too little. But they let me smoke weed and let me smoke cocaine, but I couldn't shoot the heroin.
Nilikuwa mdogo, nilikuwa navuta bangi na vitu vingine, lakini heroin bado nilikuwa sijajaribu.
So this voice came up to me, and it walked up to me and he said, I got a way for you to get high.
Hii sauti ikaja ikaniambia,
You don't need none of that stuff.
nataka jinsi ya wewe kuwa hai, kujisikia vizuri.
So he showed me how to get high with household chemicals, and I'm not going to say what they are.
Akanionyesha kutumia dawa za nyumbani, madawa yalikuwa pale nyumbani ya kusafisha.
There's a lot of stuff at the house that you use to get high on, burn your brain out, and it's not working against your heart problem.
Kuna vitu vingi walikuwa wanatumia. Watu,
So
haleluya, nizungumze tena. Kuna vitu tunaelewa watoto hasa wa mitaani, watoto nyumbani kwetu, Majumbani mwetu kuna vitu anaweza mtoto akavitumia kulewa, kuvuta petroli. Tumekuwa tunajua watu wanavuta petroli. Kuna hizi spray za kunukia hizi za kufanya nyumba inukie vizuri, which mtu wa Mungu, perfume tunaelewa mambo ya rohoni na mambo ya utakatifu. Vitu vya kunukia nukia, ma spray spray hayo ni kukaa mbali nayo, mtu wa Mungu. Tumia vitu vya asilia, tumia baking soda, tumia limau kufanya nyumba yako ikanukia vizuri, tumia vanilla vya kawaida, Yaani vitu vya kufanya nyumba yako ikanukia vizuri vya asilia, kwa sababu hivyo vingine watoto wanatumia kulewa. Hata dawa ya kikohozi, mouthwash yenye alcohol. Ndio maana siku hizi za mwisho mtoto ni kumpa degree. Usiseme huyu ni mdogo, nitamtisha, hataelewa. Mpendwa, shetani anajua jinsi ya kumfikia. Ndio anachokielezea hapo. Kwa hiyo alipata hilo liroho likasema litamuelekeza jinsi ya kulewa, kutumia vitu dawa za kusafishia pale ndani, madawa dawa yalikuwa pale nyumbani. Tuendelee.
I was doing that for a while, and he said, you need to get up into cocaine, because at that point I was dealing.
Nilifanya hivyo kwa muda, akasema wewe inabidi sasa uje kwenye cocaine sasa.
I started dealing.
Umeshafuzu. Na wakati huo nilikuwa nimeshaanza kuuza.
I mean, I was dealing like crazy.
Nilikuwa nauza kweli kweli.
And so that voice, that spirit guide said, he said, you want to make more money.
Hiyo sauti, hiyo roho ya kuniongoza.
You want to be like the big guys, don't you?
Usiotaka kutengeneza pesa zaidi, kama kaka zako.
You tired of making $300 a day.
Hizi dola 300 kwa siku ndogo.
Do you know how much $300 a day could even be now? You know, I'm making 300. How much is 300 times 7? I have my calculator out, but I was like,
Aliniambia nitatengeneza mara kadhaa. Yaani 2100 kwa siku badala ya 300 kwa siku.
I think I was out of school that day when I was teaching math.
I think it's 2100. Okay.
Amina.
Hey, I'm making that a week, and I ain't but 12 and 13 years old.
Nilikuwa na miaka 12, 13.
I never had a childhood. They made a man out of me.
Mimi sijawahi kuwa na mtoto na utoto.
Right here.
Nilikuwa mwanaume kabla ya muda.
I do all this mess. I'm doing a man child.
Ndio maisha niliyoishi.
You know, so I was, you know, I make all that money and stuff.
Akasema,
I give it to the prostitutes that had children. I give it to them so they can feed their babies.
Amen. Nilikuwa nawapa malaya hao wenye watoto wasaidie saidie.
I had a lot of friends that were pimps and stuff like that. So they wouldn't pay the girls nothing. So I give it to the children, prostitutes.
Nilikuwa silali nao wakati nilikuwa mdogo.
I'm not going to do that.
Nikasema nitafanya nini na hii pesa?
So anyway, that voice said, you want to make more money.
Hiyo sauti ikasema, ukitaka kutengeneza pesa zaidi, unataka kuwa kama kaka zako, watu wakubwa.
You want to be up there with your brothers and all the big guys that work that's making tons of money. I said, yeah, I do.
Akasema, hey, nataka kutengeneza hiyo pesa.
So he said, but you got to be the guinea pig first.
Akasema,
You got to try it first.
inabidi uwe ndio ufanyiwe mazoezi sasa, ujaribishe hiyo dawa sasa, madawa.
So I said, so I had a lab. I did what it said and said, try it.
Akafanya alivyoelekezwa na hilo lipepo.
Try it out.
Jaribisha, tumia, uone jinsi ina nguvu na inavyowafanya watu wanavyojisikia.
You can see how potent it is to get people out of money. Ain't you tired? He kept saying, ain't you tired of $300 a day, $200 a day?
Hujachoka hiyo dola 300? Ingia kwenye hii ya kutengeneza hela nyingi.
And I said, yeah, I'm tired of that. I want to make the big money. They would make piles of money
Nataka kutengeneza hela kubwa. Yaani walikuwa wanatengeneza pesa zimerundikana mlima, wanazipanga.
day. And they would throw dollar bills away. They never count dollar bills.
Na walikuwa hawataki kuhesabu dola moja moja, walikuwa wanazitupaga.
So sometimes when I'm preaching around the world, I'm looking for them dollar bills because
Unaona tukihubiri siku hizi tunapewa sadaka dola moja moja.
part of the offering, you know what I'm saying? But anyway, not that money, but I'm just saying, just having fun.
Lakini nazungumzia tu vitu vingine tunakutana nao kwenye huduma.
But I listened to that spirit guide, and I took some cocaine, about $500.
Nikasikiliza sauti. Nikala cocaine, nikatumia cocaine, nikavuta.
I put it together with the weed. I
Nikaweka pamoja na bangi ya kuvuta.
and I smoked. And these pills, I was on a TV show, and there was another drug dealer there, and he had problems with what I said because he was from Jersey, and I was from New York, Connecticut area dealing.
Nikavuta. Na vidonge. Nilikuwa kwenye TV show. Kuna drug dealer. Alikuwa na tatizo nililosema. Alikuwa anatoka Jersey. Mimi nilikuwa natoka New York.
And he told me there's no such thing.
Akaniambia hakuna kitu kama hicho.
That's what I was selling.
Alikuwa ananibishia.
I said, what's no such thing? I was selling it before I could say. He said, no such thing, no such thing.
Akasema haiwezekani.
So anyway, then sometimes dealers get into the next dealer.
Anyway, tuachane na hicho. Unajua wabishani nao, wauza mabangi nao wanajifanyaga wanajua mambo mengi.
But anyway, I know these pills, they were tools.
Nilijua ya madonge.
And these tools were so powerful. You can cut it.
Nilikuwa ni silaha shetani anazitumia.
You can cut it in half, cut the other half in half, and that one half would make you high almost all week.
Unaweza kuikata nusu. Nusu na nusu. Hiyo nusu moja. Utakuwa hai wiki nzima, utalewa wiki nzima.
Almost all week off of a half of a half. They're the strongest pills on the streets.
Ni vidonge vyenye nguvu katika mtaa.
Please, y'all, don't take these things.
Tafadhali, tafadhali acheni hivyo vitu.
I don't know what they call them now. Don't take them. They're going to take you out.
Acheni.
They're going to take you out.
Vitakuua. Acheni, vinatafuta kukuua.
And the thing about when people die of overdose, the minute somebody found out that somebody died of overdose, it's mad.
Unajua watu wanaokufa kwenye overdose. Wakijua mtu amekufa kwa overdose,
It's a stampede for more people to try to buy that stuff.
yani utashangaa.
And you know full well that person
Ngoja nieleze vizuri. Anasema cha ajabu ni hivi, mtu akishajulikana mahali fulani au mtaa fulani amekufa kwa overdose dawa za kulevya, yani huyo mtu ambaye huyu mtu alinunua dawa kwake anajipatia wateja wa ziada. Watu watakimbizana kwenda kununua madawa kutoka kwa huyo mtu. Ndio cha kushangaza hicho ambacho alikuwa anakiona mtumishi wa Mungu wakati uko imefungwa kwenye hiyo hali.
Person down on it, but you want to go try it after you see that person in the truck.
Cha kushangaza, watu wanaenda kujaribu baada ya kuona huyo amekufa hapo.
Come on.
Ndio cha kushangaza.
And I took 4 of those things, a whole tab, snorted cocaine, smoked some weed, and then drank that nasty beer.
Nilikunywa 4, nikavuta cocaine, nikaja nikavuta na bangi na nikanywa bia juu yake.
Hated beer. I hate beer.
Hebu nieleze.
I don't drink beer ever. I only drank 1 or 2 things of beer. All that stuff in my system.
Nikanywa mavi yote yalikuwa kwenye system, mwili wangu.
Sitting in a park, I was doing like this.
Nilikuwa kwenye park.
The rays of the sun was coming through the window, hit me in my head.
Jua lilikuwa linanipiga kichwani.
Same place they used to hit me with the belt buckles, crack my skull and stuff.
Ile sehemu ambayo nilikuwa nina kovu, nilikuwa napigwa na mkanda.
The sunlight was coming through there, and I was doing like this, and I hear some marching under my feet.
Jana jua lilikuwa linanipiga.
And I said, what's that down there? What's that noise up there?
Nasikia chini ya miguu yangu, nasikia kutembea.
The next thing I know, up comes from the floor.
Kitu nilichokiona kilitoka kutoka chini ardhini.
Isaiah 29:4. Isaiah 29:4 says those familiar spirits come out of the ground, come out
Isaiah 29:4. Isaiah 29:4 tutaisoma. Nitasoma tena katika jina la Bwana. Isaya 29:4. Nawe utashushwa, nawe utanena toka chini ya nchi, na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini, na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo ikitoka katika nchi, na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini. Hili ndilo andiko mtumishi wa Mungu analizungumzia sasa hivi. Tuendelee.
of the ground, like he says in Isaiah 29:4. Here I'm surrounded now, and they grabbed me by my mouth.
Mimi walinivuta kwa kinywa changu.
And I ran to where my brother was, and he said, what's wrong, man? I said, man, I'm ODing, man, I'm ODing.
Nikaenda kwa kaka yangu.
I know what it's like to have people to OD in my arms, die in my arms.
Akasema nitakufa, nataka kufa. Niende kwa kaka zangu. Kawaambia.
Got a couple people that had that. See, a lot of people don't know my story.
Kuna watu wakasema huyu atafia mikononi mwetu hapa.
Really, God brought me through a lot of stuff. But not my time now, because I listen to that voice. You got to know what voice you're listening to.
Inabidi ujue sauti gani unaisikiliza.
You cannot listen to the voice of these demons and these hobgoblins.
Huwezi kusikiliza kwa sauti za mapepo yanayokuambia kufanya vitu vya uharibifu.
They know that you don't know a lot of stuff about them, and they'll take advantage because they'll use your body to kill you.
Wanajua hujui kuhusu mbinguni, hujui kuzimu.
They'll use your own body to kill you, especially if you got curiosity.
Watatumia mwili wako wewe mwenyewe kukuua. Ni vizuri.
And then back in the day when I was a little boy, they said curiosity did what to the cat?
Kill the cat.
You the cat.
Amen. Hallelujah. Kuna usemo anasema hapa. Anasema fundisheni watoto wenu na nyinyi pia mkaelewe, watu wa Mungu. Shetani atatumia uchunguzi wako. Kuna msemo wa Kiingereza unasema curiosity killed the cat. Uchunguzi, kutaka kujua sana kulimuua paka. Yaani anasema shetani anajua tunapenda kujua mengi. Ndio maana umbea huwa unasambaa sana. Watu wanapendaga kujua taarifa. Shetani atatumia kutokujua kwako. Shetani atatumia kutokujua kwa watoto wetu ili atumie huo kutokuwa na fahamu, maarifa kukuua we mwenyewe. Na atatumia wewe ufanye uharibifu wa mwili wako mwenyewe. Na tunaelewa kujiua ni dhambi ya kuua. Ni mtu anaenda kwenye moto wa milele moja, yani kuhukumiwa hata yeye na mbingu moja kwa moja. Mtu anakuwa yuko hukumuni. Tuendelee. Nitaka kueleza hii.
You ain't got no 9 lives. You ain't got but one. And they trying their very best in front.
Paka wana maisha 9, wanasema wewe una maisha mamoja tu.
So I'm sitting there, and I got up, the demon was all around me.
Shetani anatafuta.
I ran to my brother.
Mapepo yali nikamshika kakangu, nikamwambia nipeleke nyumbani.
I said, take me home, take me home. I'm 15 at the time.
Na miaka 15 wakati huo, nipelekeni nyumbani.
And then listen to that voice, that familiar thing that came out of the pits of hell.
Nikasikia sauti kutoka kule kuzimu.
Isaiah 29:4 said, they come right out of the ground to get you.
Hiyo Isaya 29:4 ilikuja kweli hiyo sauti kuniondoa maisha yangu.
You think you're all that. You ain't all that. You only become that when God saves you, when he fills you with his Holy Spirit.
Haleluya. Mungu amekuokoa, amekujaza na Roho Mtakatifu.
Then you become something that you are man.
Ndio ushuhuda unatakiwa, ndio solution.
How you gonna be doing drugs and children?
Okolewa.
They want to kill you.
Acha kutumia madawa ya kulevya, acha kutumia bangi, hata kucheza na dhambi.
That's exactly what they did. They put me in the back of the car. And while I was in the back of that car, the demons came to the floor of the car, grabbed me again by my mouth.
Kwenye mitandao, mapepo yalikuja akanishika kwa kinywa.
The same mouth that I used to sell drugs, the same mouth that I used to put spells on people, the same mouth that I used to do Ouija boards and curses and spells.
Huu mdomo niliotumia kulaani watu, nilikuwa nafanyia uchawi, ninasema yale maramli, walinivuta kwa mdomo.
They grabbed me by that same mouth because they were using, they owned my mouth. They was using my mouth.
Alitumia kinywa changu kuniharibu maisha yangu mwenyewe.
It was their mouth, and they could do what they wanted Do with this, because I had given over to them and I didn't even know it.
wafanye wanachotaka kufanya na mimi katika mateso ya kule jehanamu.
So they grabbed me by what they possessed in it, words of my mouth and my tongue, snatched me out of my body by my mouth, and I saw myself going down to the bottom of the car, the bottom of the car.
Sikujua. Walikuwa tayari wana kinywa changu ni nafsi yao. Walinivuta kutumia kinywa. Nikaona nikienda chini, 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 chini.
And as I got, I was looking up, and I could see this long pole going round and round the drive shaft of the car.
Nilipofika chini nikawa naangalia juu. Haleluya. Haleluya. Tutaishia hapa, tutaendelea ushuhuda huu. Ameanza kushuka kuelekea kuzimu. Wakati ule ameoverdose madawa ya kulevya, anaona mauti iko imemfikia, na yale mapepo. Kinywa hiki tukiheshimu na kukithamani tulichopewa na Mungu. Tusikitumie kusema uongo, kuteta watu, kukosoa watu, kulaani watu. Hata unajua huyu ni mchawi, kuna jinsi ya kuomba. Ukimwona kabisa huyu ni mchawi anakuja nyumbani kwako, kuna jinsi ya kuomba. Unaomba ulinzi. Unaomba damu ya Yesu ishughulike na adui zako. Unatumia neno la Mungu. Ulisema utapambana na wale wanaonipambania. Huwezi kutumia kinywa chako unasema nakurushia moto, sijui kufanya nini. Kwa hiyo kinywa cha huyu mtumishi wa Mungu alichokuwa anakitumia kufanyia uganga, kulaani watu, kuua watu, kutenda dhambi, mapepo yale walimvuta kuzimu kutumia mdomo. Yaani anavuta mdomo huu wa chini, ulimi wa chini, nani, mdomo huu sehemu ya chini ya mdomo ambao tunazungumzia, walimvuta kuzimu kupitia huo. Kwa hiyo tutaendelea na shuhuda hii sehemu inayofuata. Tafadhali share na watu wengine. Nia ya sisi kutoa shuhuda kama hizi tulisikiliza, tuliukuta tu katika mtandao, mimi na mtumishi wa Mungu Elder Casmin E. Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Mimi ni msaidizi wake tu. Haleluya. Namtafsiria, yeye ameitwa kwenye huduma hii ya kufikia watu wa Mungu na neno la Mungu, ninatafsiri. Tulipoona ushuhuda akasema, mama, naomba utafsiri hii. Naomba utafsiri hii. Facebook yupo anaitwa Elder E. Sims. Elder E. Sims. Facebook wapo wengi wa Tanzania wanamfuata kumsikiliza na kuona mafundisho yake. Kila siku anakuwa anatoa posting mbalimbali ya neno la Mungu, shuhuda na vitu kama hivyo. Unaweza kumfuata Facebook. Mimi siko active sana Facebook kwa sababu mbalimbali zisizoweza kuzuilika. Tafadhali, nia ni nini? Nafsi. Nafsi. Nafsi za watoto wetu, nafsi za kina mama, kina dada, nafsi za vijana wetu wa baba ziweze kuingia mbinguni. Kuingia mbinguni ni hatua kubwa, niseme nne. Ya kwanza, unatubu kutumia Matendo ya Mitume 2:38. Prayer, ndoa, samahani. Samahani, ninaongea vitu vingi na watu mbalimbali, kwa hiyo mnisamehe. Maombi ya kupokea wokovu tunayaweka link hapa chini, yanakuelekeza jinsi ya kuomba unavunja maagano. Sisi tuliozaliwa nchi za Afrika na hapa duniani wengi hawaelewi, wazungu ndio kabisa hawakuelewi, elimu imewazidia wengi. Usipoomba unaokoka ukavunja maagano, shetani atakuwa na milango ya kukutesa na kufanya wokovu wako utakuwa ni wa kustruggle, utajikuta unashindwa kuingia mbinguni. Maombi ya kuvunja maagano ukipokea wokovu. Mbili, unapaswa utafute mchungaji atakao kubatiza kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kwa maji mengi, maji ya asili. Huna huyo mchungaji, tafadhali tumia link hapa ya grupu letu. Ukija unasema mimi nataka nikabatizwe, tutakuja kukuelekeza uende wapi. Kuna watu wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali kwenda kwa wachungaji wanaobatiza kwa jina la Yesu. Tutakuelekeza. Hizi ni siku za mwisho, Yesu karibu anakuja. Ndio tumeitiwa hiyo kazi. Tatu, inabidi ufanye mafundisho ya kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Huna Roho Mtakatifu, ukifika malangoni una utata kuingia mbinguni. Hasa kwa vile umesikia sauti yangu ikikwambia unahitaji Roho Mtakatifu kuingia mbinguni, utaulizwa swali. Kuna mafundisho tutakutumia. Kuna watumishi wa Mungu wamefundisha vizuri sana, sio tu sisi peke yetu. Kuna watumishi wa Mungu, hasa mtumishi wa Mungu mmoja hapa karibuni amefundisha vizuri sana kuhusu kupokea Roho Mtakatifu. Nne ni kutunza utakatifu. Hujatunza utakatifu, Roho wa Mungu hakukaribii, haingii ndani yako. Utaingiwa na roho zingine na zitanena kwa lugha na zita act kama vile umeokoka au mambo yote, na miujiza utaipokea kwa sababu miujiza ni bure. Jina la Yesu linatenda kazi. Inawezekana uko chini ya mtumishi wa Mungu hayuko vizuri, labda amepata upako kwenye nguvu za giza, jina la Yesu linatenda kazi. Ni sasa nawaambiaga watu, dawa za hospitali, dawa ya kichwa inamponya mtu yoyote, ni dawa. Jina la Yesu lina nguvu, neno la Mungu lina nguvu, utapona. Lakini kuingia mbinguni ndio tunacholilia, watu waingie mbinguni, na sisi tutahukumiwa kwa kazi tunayoifanya. Kwa hiyo mpendwa, tumekupa maelekezo haya. Unahitaji kusoma Biblia. Umeokoka lakini huna nidhamu ya kusoma Biblia. Kuna link, tutakupa ratiba, kuna link group unauliza maswali, twendeni pamoja. Na sisi pia tunaitafuta mbingu. Unajua mimi nikimaliza kufundisha hapa, ninatafuta muda kwenye muda wangu nisome na mimi nikae nisome neno la Mungu, kwa sababu na mimi natafuta kuingia mbinguni. Kwa hiyo tuendelee sehemu inayofuata, tutaeleza sasa ameanza safari ya kupelekwa kuzimu. Barikiwe sana. Asante.